Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Miongoni mwa mambo ambayo leo tunakujuza ni siku ya kumbukizi ya miaka 78 ya ushindi wa Urusi dhidi ya Ujerumani ya Kinazi katika Red Square huko Moscow, ambapo Rais Vladimir Putin akiwa kama mgeni rasmi amezungumza mengi, lakini moja kati ya yale aliyoyazungumza ni pamoja na kuhakikisha kwamba nchi za magharibi ambazo zinataka kuangusha utawala wake atahakikisha anapambana nao kama alivyopambana wakati ule wa enzi za Unazi alipoidondosha Ujerumani. Basi zaidi ambatana nami ni kufahamishe kwa mapana. Mei 9, Vladimir Putin ametoa hotuba kwenye gwaridi la kijeshi la Moscow la Red Square ambalo linaadhimishwa kwa kumbukumbu ya miaka 78 ya ushindi dhidi ya Ujerumani ya Nazi katika vita vya pili vya dunia. Rais Vladimir Putin aliahidi Jumanne ya leo kwamba vita vimeanzishwa dhidi ya Urusi, lakini Moscow itasuluhisha, akimaanisha kwamba atapambana na watu wa magharibi kwa namna yoyote ile. Anasema Bwana Vladimir Putin, leo ustaarabu uko tena katika hatua ya kubadilika na vita vya kweli vimeanzishwa dhidi ya nchi yetu ya mama, lakini tulikomesha ugaidi wa kimataifa na tutawalinda wakazi wa Donbas tukihakikisha usalama wetu, Putin alisisitiza wakati wa hotuba kwenye gwaride la kijeshi mjini Moscow kuadhimisha mwaka wa 78 wa ushindi dhidi ya Ujerumani ya Nazi katika vita vikuu vya pili vya ulimwengu. Baadhi ya nchi za magharibi zinataka kuharibu vituo vikuu vya maendeleo, aliashiria safu ya nchi za magharibi ambazo alisema zinataka kukandamiza vituo vyovyote huru vya maendeleo. Anasema lengo lao, na hakuna jambo jipya hapa, ni kufikiria kuanguka na uharibifu wa nchi yetu, kuvuka matokeo ya vita vya pili vya dunia, hatimaye kuvunja mfumo wa usalama wa kimataifa na sheria za kimataifa na kukandamiza vituo vyovyote huru vya maendeleo. Rais Vladimir Putin amebainisha akisisitiza katika mtazamo huu kwamba kama idadi kubwa ya watu kwenye sayari, sisi watu wa Urusi tunataka kuona mustakabali wa amani, uhuru pamoja na utulivu. Rais wa Urusi ameongeza kuwa itikadi yoyote ya ubora kwa asili ni ya kuchukiza, ya kijinai na ya hatari. Nchi za magharibi zinataka kuamuru sheria zake wenyewe. Putin anazishutumu nchi hizo kwa kuchochea migogoro na mapinduzi pamoja na kuharibu maadili ya jadi ili kuendelea kulazimisha sheria zao wenyewe. Tunaamini kwamba itikadi yoyote ya ubora kwa asili ni ya kuchukiza, ya uhalifu na ya kuua. Hata hivyo, wasomi wa ulimwengu wa magharibi bado wanazungumza juu ya upekee wao, wanapiga hatua dhidi ya kila mmoja wao na wanagawanya jamii, wanachochea migogoro ya umwagaji damu na misukosuko na kupandikiza chuki. Hata hivyo, wanakuwa na masuala mengine kama vile ya utaifa na pia kuharibu maadili ya jadi ya familia ambayo hufanya mtu kuwa mtu. Hapa akimaanisha nchi hizo kuangalia hasa uhuru, na anauzungumzia uhuru ule wa kuwaacha wanaume kuoana na wanaume wengine ama wanawake kuolewa na wanawake wenzao, akimaanisha suala zima la ushoga ambalo watu wa magharibi wanataka kulipandikiza katika mataifa mengine ambayo hayana ustaarabu huo. Anasema katika nchi ya Urusi hilo jambo halitoweza kufanyika kamwe, na kwamba yeyote atakayehusika ama atakayejihusisha na jambo hilo basi mkono wa dola utahusika dhidi yake. Hata hivyo, ibada ya unazi imeundwa katika baadhi ya mataifa ya magharibi. Hayo ni maneno ya Bwana Vladimir Putin, ambapo anawashutumu viongozi wa baadhi ya mataifa magharibi kwa kuunda ibada ya unazi na kubomoa makaburi ya wanajeshi wa Usovieti. Tunaona kumbukumbu za wanajeshi wa Sovieti zikibomolewa kikatili na kwa damu baridi katika nchi kadhaa za magharibi, ambapo ibada ya kweli ya wanazi na washirika wao inaundwa na kumbukumbu ya mashujaa wa kweli inafutwa na kukashifiwa, Bwana Vladimir Putin aliongeza wakati wa hotuba yake. Aidha, katika hotuba yake amezishutumu vitendo kama hivi vya uhalifu na uhusiano wa moja kwa moja kati ya wale ambao wameandaa kampeni mpya kwa kejeli na waziwazi dhidi ya Urusi na ambao walikusanya uchafu wa wanazi mamboleo kutoka ulimwenguni kote kwa kampeni hii.
ambapo wa Ukraine wamekuwa mateka kwa mapinduzi ya mwaka 2014. Kando, rais wa Urusi amezungumza kuhusu Ukraine ambao alisema walikuwa mateka tangu mapinduzi ya mwaka 2014 na wamekuwa kigogo kwa mazungumzo katika mikono ya watu wa Magharibi. Rais Vladimir Putin anasema kwamba nchi za Magharibi zimeharibu watu wa nchi ya Ukraine na kwamba wale wenye asili ya Urusi wanalazimishwa kuwa watu wa Ukraine, jambo ambalo anasema kwamba halitowezekana na kwamba Magharibi itashindwa katika vita hivi kati ya Urusi na Ukraine. Anasema kama vile walivyoshindwa katika vita vya pili vya dunia baada ya kuondoa majeshi ya dikteta wa Ujerumani Adolf Hitler, kuyaondoa majeshi yake kutoka Kremlin hadi huko Berlin miaka hiyo ya vita vya pili vya dunia, ni wazi nchi za Magharibi zikaona hakuna njia, nazo zijinasibu kusema kwamba wameimaliza vita kuu ya pili ya dunia, na hapo Marekani ikaamua kurusha makombora mawili ya Hiroshima na Nagasaki, lakini kwa kweli Urusi ilimaliza vita hivyo vya enzi za vita vya pili vya dunia. Wakati wa gwaride katika Red Square, maonyesho mbalimbali yalifanyika, maonyesho ya kijeshi kuonyesha silaha za Urusi, kuonyesha uwezo wa Urusi yalifanyika pia. Urusi ilionyesha silaha zake mpya ambazo Rais Vladimir Putin anasema endapo Urusi itaamua kuzitumia katika vita huko Ukraine, mataifa ya dunia yataiona Urusi kama nchi ovu, lakini bado wanaangalia nini cha kufanya wakati huu kabla ya kumaliza vita vyao huko nchini Ukraine. Juu ya matamanio ya juu, kiburi na ukosefu wa uwajibikaji hugeuka kuwa majanga. Hii ndio sababu ya maafa ambayo watu wa Ukraine sasa wanapitia, ikiwa sasa wamekuwa mateka wa mapinduzi na utawala wa kihalifu ambao mabwana wake wa magharibi walitengeneza kwa msingi wake mpango wa kujadiliana katika utekelezaji wa mipango yao ya kikatili na ubinafsi. Anasisitiza Vladimir Putin akisema silaha hizi zitaweza kuwamaliza watu wa magharibi endapo tutaamua. Tunajivunia wale wanaoshiriki katika operesheni maalum ya Urusi nchini Ukraine, akiwagusa wale wanaoshiriki katika operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi ambayo inaendelea nchini Ukraine, akisisitiza kwamba Urusi inajivunia wao. Vita vinavyoamua hatima ya nchi yetu mama vimekuwa vya kizalendo na takatifu kila wakati. Sisi ni waaminifu kwa maagizo ya mababu zetu na tunaelewa wazi maana kustahili ukuu wa mafanikio yao ya kijeshi, kazi na maadili, Putin aliongeza. Aidha, amesema kuwa nchi inajivunia walioshiriki katika operesheni hiyo maalum, wakiwemo wanajeshi wanaopigana mstari wa mbele na wale wanaokoa majeruhi. Sasa hakuna jambo muhimu zaidi kuliko kazi yao ya kijeshi. Usalama wa nchi uko juu sana wakati huu. Mustakabali wa serikali yetu na watu wetu unategemewa wewe. Unatimiza kwa heshima wajibu wako wa kijeshi kupigania Urusi, Putin alisisitiza wakati akiwa katika gwaride la ushindi la vita vya pili vya dunia la Moscow ambalo ni muhimu sana kwa nchi hiyo ya Urusi. Rais huyo wa Urusi pia amedokeza kwamba kuwasili kwa viongozi wa jumuiya ya nchi huru za Jumuiya ya Madola CIS mjini Moscow kuhudhuria gwaride la siku ya ushindi ya Mei 9 kunaonyesha mtazamo wao wa kushukuru kuhusu kitendo hicho. Ushujaa wa mababu zetu ni muhimu sana kwamba viongozi wa nchi za CIS wamekusanyika hapa Moscow leo. Ninaona katika hili mtazamo wa kushukuru kwa kitendo cha ushujaa wa mababu zetu. Walipigana pamoja na kushinda pamoja. Watu wote wa USSR walichangia ushindi wa pamoja, Putin alisema. Alikuwa akimaanisha viongozi wa nchi kama vile Belarus, Armenia, Kazakhstan, Uzbekistan, Tajikistan, Turkmenistan na Kyrgyzstan ambao walikuwa wamekuja Moscow kuhudhuria gwaride la kijeshi la Red Square. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio yaliyotokea huko nchini Urusi, ambapo huko Moscow Urusi imeadhimisha miaka 78 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya ulimwengu na kuwaondosha wanajeshi wa kinazi kutoka nchini Ujerumani, ambapo ilitangaza ushindi wa vita ya pili ya dunia, Jambo ambalo inasema nchi za magharibi zinatambua hilo, na kwa kweli itaweza kuhakikisha kama wataingilia zaidi na kama itaamua kutumia silaha zake ambazo zimeonyeshwa siku ya leo, ni wazi wataweza kulia kilio kichungu mno, kama alivyosema rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Jina langu ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania.